Baada ya sakasaka, baada ya kesi ya hapa na pale katika koti ya Milimani, leo hii Gavana Anne Kananu Mwenda atakuwa anaapishwa kirasmi kuchukua hatamu za uongozi katika kaunti ya Nairobi. Mwenzangu Mariam Jahida yupo mbashara katika makao makuu ya jiji la Nairobi. Jahid, na kuona katika upande wako wa pili, hebu tuhabarishe katika upande huo, shughuli hii imefika wapi na Anne Kananu Mwenda kuchukua kirasmi shughuli hii ya uongozi katika kaunti ya Nairobi kisiasa itakuwa inamaanisha nini miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao?
Shukran sana Clifford Ndubi ukiwa hapo studioni. Niko mubashara katika mbele ya afisi ya gavana wa Nairobi ambaye hivi sasa ni Anne Kananu Mwenda. Hivi sasa hatujajua ni hasa wakati gani ataweza kuapishwa na kuwa gavana wa Nairobi katika kaunti ya Nairobi kuwa Anne Kananu. Hivi sasa naungana na wakazi wa kaunti hii ya Nairobi wanielezee nini hasa wanatarajia pindi Anne Kananu ataapishwa kuwa gavana wa kaunti hii ya Nairobi. Hebu niambie jina lako na wewe unahisi vipi baada iwapo Anne Kananu ataapishwa kama gavana, unahisi ama unatarajia nini ambapo Anne Kananu atafanya kama mkazi?
Okay, majina zangu ni Julius Kamau. Mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi. Sasa kitu moja governor tunaweza sana penda address ni issue ya wale watu wa chini, wale watu wa biashara wa chini, kwa sababu hao ndio watu wanapiganga kura hapa Nairobi. So Nairobi is a very hot seat, ni kiti moto sana, but since this is the first time anaingia mwanamke katika hiyo kiti, labda tuna mategemeo labda kutabadilika. Na issue moja pia personally mimi ningependa governor address ni issue ya hawkers na hawking in the city, because it's a very sensitive and complicated somehow issue, na hao watu ni wengi sana hapa Nairobi and they are getting wanakuwa wengi kila siku kila siku, kwa sababu kila mwaka watu wamaliza shule wanakuja huku. Economy yetu haiwezi kuproduce jobs for the people because it's a weak economy.
Kwa hivyo unataka wachuuzi wafanyiwe nini na gavana mpya ambaye ataapishwa punde tu?
So kitu moja ningependa ni issue ya City Council iangaliwe. The City Council wamekuwa sana they have become a law unto themselves. They are not questioned. Kama mimi ninge suggest like the police, kama polisi wenyewe wako na oversight body ambayo inaitwa IPOA. Kanjo pia wanafaa wakuwe na oversight body ambayo inawaangalia, kwa sababu wanafanya injustices, they get away with it, which is wrong because we are humans na hatuwezi kaa kama wanyama. Ni lazima tu treat wale watu wanatuchagua kama watu, na hiyo ni kitu governor anaweza badilisha akipenda kwa roho yake kama mama.
Shukran sana kwa maoni yako. Hebu niambie, Anne Kananu unamjuaje? Ushaimsikia ama umeshaikutana naye kama mkazi wa Nairobi? Niambie jina lako pia.
Kwa majina ni Stacy Maxine. Anne Kananu nishaimsikia, ni mwakilishi wetu kama mwanamke hapa Nairobi, na kama sisi wanawake tungependa tu Anne Kananu aimarishe sekta ya elimu kwa wanawake mostly, kwa sababu wengi wengi sana wanaendelea kuolewa mapema ama kupata ujauzito mapema.
Je, unahisi Anne Kananu amechukua uongozi wa ugavana rahisi rahisi? Manake Mike Sonko hapo awali tulimuona aliingia katika mitaa mbalimbali humu nchi huko katika kaunti ya Nairobi na kujitafutia kura. Je, unahisi Anne Kananu amepata kiti hiki cha ugavana rahisi sana?
Anne Kananu amepata kiti hichi kwa nani? Kwa uwezekano mzuri, kwa sababu Anne Kananu amekuwa hapo awali na ametutendea mengi kama yeye kama mwanamke amesimamia, si alikuwa deputy wa nani Sonko hivi?
Naam.
Sasa amekuwa akitusaidia kwa mambo, amekuwa anamsaidia Sonko pia kwa mawaidha, na akikuwa sahi sahi kwenye kiti atasaidia kwa mengi sana kama mwanamke.
Shukran sana kwa maoni yako. Hebu nipate mwanamume huyu, hebu tuambie, je, unahisi vipi kuhusiana na matarajio yako ya Anne Kananu pindi atakapoapisha? Kama unavyoona kuwa kuna mvua ambayo imeanza kutumwagikia, hebu zungumza kwa haraka ili tupate kujiziba mahali kidogo.
Okay, mi yangu kwanza Na ningependa zile majukumu zenye zilikuwa zimewekwa kwa serikali kuu yanaweza rudishwa kwanza kwa kaunti, na Kananu pia anaweza kuiga, awache siasa, asiingilie siasa ile sana, afanye maendeleo kwanza, na pia asiwe kama mwenye alitoka, ama hata kama atakuwa kama ahusishe wananchi sana, kwa sababu hatumjui, hatukuhamasishwa kama wananchi, na niko sure, niko na uhakika hata ukiweza kumweka chini, sidhani kama anajua hata wadi zote za Nairobi. Hiyo si kiongozi ambaye tunahitaji, tuna matarajio mengi na anafaa afanye kile yenye tunaisikia sana orientation kwa kimombo. Anafaa apewe orientation mzuri na mtu kama Badi na wenzake wenye wanawapata pale.
Je, unahisi NMS ama ni idara ya huduma za jiji la Nairobi NMS, je, itakuwa ni vipi? Je, wataweza kutawala pamoja? Manake NMS wamepatiwa sekta muhimu ambazo pia zilikuwa zinaongozwa na kaunti hii ya Nairobi. Je, unahisi kutakuwa na mvutano kati ya Meja Jenerali Badi na Anne Kananu pindi atakapoapishwa kama gavana wa Nairobi?
Kuna kitu moja hawezi, wanasema kwa Kiswahili fahali mbili haziwezi kaa kwa zizi moja. Kwa kimombo wanasema kutakuwa na conflict of interest. Ukiweka, hauwezi weka watu wawili wenye wote wanajua wako na majukumu zinafanana. Hauwezi weka watu wawili wenye wanaona wako na nguvu zinafanana, ama mwingine anaona wako na nguvu kushinda mwingine. Constitution iko hapo, wafuate tu hiyo constitution. Hatukuwa na badi kwa constitution.
Je, baada ya Anne Kananu atakapoapishwa, je, unahisi kiti hiki cha gavana wa Nairobi, je, inafika mahali kuwa haina haja ya kwenda debeni kuchagua gavana wa Nairobi, na Rais Uhuru ama rais ambaye atakuwa anatawala nchi wakati huo anaweza tu kumchagua mtu na kumweka kama gavana? Je, unahisi inafaa kuwa hivyo ama lazima tuende debeni ili tumchague gavana wa Nairobi?
Okay, tumefanya mingi kama Kenya. Mimi sikuamini mjukuu wa wale wazee wenye waanzilishi. Tukifanya hivyo venye rais anataka, si rais ama wenye wanamzunguka vile wanataka, haitakuwa sawa. Lazima tufuate constitution, katiba. Katiba mwanzo, katiba mwisho, lazima tu tuifuate.
Kwa hivyo jiji la Nairobi, hata kama ni jiji ambalo linaleta mapato makubwa katika nchi, hatufai kujichaguliwa.
Tunafaa tujichagulie, hatufai tuchaguliwe na mtu, kwa sababu hii ni katiba. Katiba, mimi nitasimamia tu katiba.
Shukran sana kwa maoni yako. Hebu nikuregeshe studioni, lakini je, umehisi hao ndio baadhi ya maoni ya wakazi wa Nairobi? Wanasema kuwa Anne Kananu pindi atakapoapishwa anafaa kuregeshwa sekta ambazo zilikuwa zimepeana na idara ya huduma ya NMS kuhusiana na kuregesha kwako, manake mvua inaanza kuninyeshea. Sina mengi kwako Clifford, ukiwa hapo studioni.